And gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, bedha ito tulisoma shule.
Wengine watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Start.
Who is the facilitator?
Yeah, we are on.
Yeah. Na kamera gani?
Kamera zote.
Lazima
angalia tu ile yenye inakubamba.
Yangu ya simu. So what's up my guys, welcome to the Take On Podcast. Kama kawaida ni mimi Muna na kando yangu niko na ndo hitaji.
So wacha nijiintroduce. Oh,
sina wa introduce nyote.
Oh.
Jiintroduce ni.
Hey guys, my name is Rhoda Gakii. You can find me on Instagram at Gaki_Mureithi. On TikTok, my username is glowgirl41. Yes.
Mko na jina ngumu ngumu.
Hi guys, my name is Brian Mwindi. Unaweza enda usearch utapata all the details ziko tu na huko. For now, Minister of Enjoyment.
Enjoyment.
Wewe ni star. Okay.
Minister.
Ameanza for now minister.
Hi guys.
Hey.
Mi naitwa Mercy Mumbua. Ama unaweza niita Beshte. Ama unaweza niita kwako.
Hey.
Nikuombe, I do evangelism.
Oh, okay. That's good. That's good.
Yeah. Yeah.
Where can they find you on social media?
Naitwa Mercy Mumbua on TikTok, lakini ni wengi. So unaweza andika your uncertified therapist utaniona. Hivyo hivyo tu ndio napatikana Spotify na YouTube na Instagram. Instagram m.u.t.u.k.u_ mbili Mutuku.
Na ukiandika best utakupata.
Mtanipata by the way. TikTok that is peke yake. Yeah.
Sawa.
Sasa ungetuambia basi.
Shut up.
Na ndio tumeanza.
Okay, my name is Emmanuel Ndeti. You can find me on social media. TikTok ni Ndeti Emmanuel, Emmanuel Ndeti. Ukiandika tu utaiona. And then Instagram Ndeti Kavoi and Facebook. Yes, Ndeti Emmanuel. Yeah.
Yeah, so leo nadisha tuangalie mabeste.
Na ile ni episode.
Sisemi beste.
Leo ni episode?
Leo ni episode. By the way, tuko episode 52, 53.
Haiwezi kuwa 52.
55.
55.
Hata haiwezi kuwa 53.
Tuko 55.
Tuko 55.
Wow. Tunaenda.
Trust me.
Wacha nijaribu leo.
Jaribu kutrust.
Leo wacha nijaribu kutrust leo.
Sawa tu.
Yeah, so leo nadisha tuangalie friends. Na kwa hiyo friends tuko na last week tumekuwa na event ingine, ilikuwa last week?
Last week.
Last week on Saturday. Tumekuwa na event ingine moja matata na ilikuwa amazing, si ndio? So tukianzia tuanzie wapi?
Mgeni.
Wacha tuanzie kwa Muhindi.
Haitu hivyo Muna.
Si
Haina H.
Oh, haina H.
Aha, shoot.
Ni shoot.
Kujua nini?
Nisaidie na ball. Oh,
Dry.
So, nisaidie na maji basi.
Muna, what's up?
So, Hii ulikamapaje na hiyo event? As in, nini ulikaa chini ukafikiria ukaamua?
Hata sikuwa nimekaa chini, nilikuwa tu kwa group na mabeshte. Tulikuwa tumechill pale kwa boys club. Tukakaa tukajiambia, Bedhe unaweza kaa hivi na mnaweza piga tu sherehe hii.
Boys club. Si tuko na men. Si tuko na men. Si tuko na men club.
Tusikize.
Umeuliza na usikizi. Brian, continue.
Okay.
Na mbona nimekuja kuona bedhe si mtu mzuri.
Tena.
Usikizi.
Oh.
Au
Ati oh.
Wacha nikusaidie na masikio yangu.
concentrate upate moral lesson.
But yeah, so Vibes and Rafiki ilikuwa idea ilicome through marafiki. Tulikuwa tumechill tu, tukasema bedhe wacha tupike chipo alafu tuite mabeshte zetu wakuje tu tujibambe.
Chipo.
So ilikuwa tu boys club.
Umesema ngoja, umesema boys club. Chipo, wanaume wanakula chipo.
Wacha hata nikushtue, unajua huko kwetu tunaishi kuna msee alifungua base fulani Hidden Gem.
Yeah.
Sasa kawaida ukienda kubuy chipo ya 70s wanakuwekea kwa ka holder fulani. Unaijua?
Unajua sijai nastuka.
Sasa sisi tukienda huko tulikuwa tunajiambia
Mbona ashikanishi?
Nastuka. Unajua ukiniambia mwanaume anakula chipo nastuka.
Munas ulikuwa unakula wau on Saturday.
Wow, si chipo.
Even worse, heri hata chipo. Usianze kuongea hivyo sahi,
sasa
Sawa.
usianze. Niko na receipts.
Cha nyamazi.
acha hata nione kama una relate. Ushichukua, but by the time tulikuwa tunakula hizo stuff za 70, tukakuja kuona ni kidogo, so tulikuwa tunaenda kwa hiyo base na ndoo ama besheni. So msana tuweke hapo tunakula kama wase tuna swali hiyo time. Sasa ilikuwa more like a family boys club, tukiamua wacha tujibambe. So the emotion ilitoka hapo ni ati kunaweza kuwa na very closely knit community na wase wanaweza kama wajibambe over very stupid mediocre stuff yenye you can just be happy doing bila mse kukujudge. So tukakaa tukaona, wait a minute, what if now to expand hii kitu, mabeshte wengine wetu wakuje tu tujibambe. So nikakaa chini na hiyo idea nikajiambia this can be something really beautiful. So nikianza kuchambua wase kwa ma status, ma memes zinatumwa, unakuja kuona kuna wase wako na birthday, hujui utaita nani, marafiki zako hata wafiki 10.
Yeah.
Umekuwa na wiki moja refu, job imekupeleka mbio, weekend hata hujui utaenda wapi kuunwind.
True.
So kumekuwa na vitu mob like this time sahi society economy ni tough, like mambo ni mingi, so you need a place where you can just be yourself na u explode, yani ujifeel yenyewe una exist for once. So nikaweza kucombine all those things into one, nikajiambia akia nani hapa tunaweza tafuta a very good space for wasi wakuja kuexperience them being themselves. So kama unatafuta anything in life, customer wa biashara yako, place ya kuchill, uwe ni msu wa happy, we kuja uruke, space iko.
Yeah.
Games hatuwezi kosa. Kama unatafuta marafiki, ai salamu alaikum, umejaa hiyo place mbaya sana.
Kuna kitu moja mlifanya mlinibamba, hamkuweka pombe.
Aha. Bas. Alafu
Hiyo ili ni jazz.
sherehe siku hizi tunaipiga tukiwa sober. So you really don't need alcohol for wewe kuprove that unaweza piga sherehe.
Yeah.
So unaweza ipiga tu venye uko hivyo, venye umezoea tu normal day. We come venye uko, vaa tu vizuri tufuate. Kuna food, hata ukitaka tafuta tu njasi tutakupea kenye unataka. So that is Vibes and Rafiki for you. So we come to.
Wow.
Yeah.
Mko na swali?
Si tuko tu sawa. Hata mi nilipenda hiyo Vibes and Rafiki. It was such a good experience. Getting to know new people, making new friends. Venye tu Mwine amesema, it's a platform whereby mna network, mnajua mse anafanya kazi gani. Not ati sijui kuna hiyo vibes, but also mnaweza kuwa of benefit in the future. So hiyo ndo nilipendea, and it's just be yourself, kuwe free, kujibamba tu. Yeah, I really love that event, your Vibes and Rafiki, and I know more is to come. Yeah.
Beshte.
Nilipenda the event. I made friends. Sikuwa na expect. Mimi sikuangi mtu wa watu venye watu wa assume.
Hey.
And vile nilifika huko, literally nilikuwa anxious. Juu nilikuwa najiuliza, will these people like me?
Anatumia English ngumu ngumu. Anxious.
Ama naweza sema hapo mbele nichekwe, inifanye ni feel niko chini, nisibambike or anything.
Yeah.
But after the games, after sasa tume interact, especially after we did the music games, just hapo ndo mnaongeleshana tutaimba wimbo gani.
Yeah.
And after that unapata nimehama mahali nilikuwa nimekaa, because we tulifika na tulikaa.
Yeah.
We tulifika mimi, Manu, Arjun, Muna, even we tulikaa. But after the games tuka interact, kila mtu alikuwa huko everywhere. So I had a lot of fun. I interacted with kwanza kina Ian. You said they are your friends close. Waambie niliwapenda. Like they made the day so fun with their youthfulness. Yani ulikuwa na feel ni kama ni high schoolers. I loved them.
Yeah.
Walikuwa fun mbaya and I made friends. As much as vile wengine sisemi kitu mbaya na vile ume Wengine ni wale friends wenye unajua you'll be interacting more during these events. Si lazima ati kila mtu mkwe mna chat, unaona? But there are those wenye bado to this point niliwajulia hapo, but we still talk. Ile akiniuliza ukoaje, unaendeleaje. So I enjoyed and I can't wait for the next one.
Bidhaa mlipatana aje?
Oh, my business partner. So tuli
Kocha kusmile. Una smile kila saa. Hata kuwa serious.
Utaki ni smile?
She's happy.
Abeg. Niliambiwa niko na smile poa, so na smiling all the time. Yeah.
True, true.
So but then nilipika idea ya Vibes, nilikuwa natafuta mse competent, mse anaweza shikanisha all these dots bila pressure, mse mwenye ako na experience ya kudeal na watu, mtu mwenye ako na sura. Like there was qualifications lazima ungemeet, sura nayo lazima ungekuwa nayo.
Hapo sura. Umesema sura.
Kimbize wateja.
Saimo, Saimo.
We needed a face.
Yako hatutaki.
Lakini kila mtu ni kazi ya Mungu ina makosa, hainanga makosa.
Haina makosa lakini pale kuna makosa.
So kwetu nice siku moja.
Leo ni okay.
Eh? Carry on.
Sasa nikapata bidhaa, shout out to my business partner. Nyi hamjuangi kazi huyu msichana anafanya huku nje. Like she has a very big community huku. Hadi mkiweza mpita kwa barabara huwezi sema anabeba watu karibu 50K kwa mgongo yake. But she doesn't say.
Manze.
She doesn't say.
Kwa hii mgongo ndogo tu.
Like this girl can teach you everything and anything on her pages and you'll be able to learn. Hata page yake bedhe, si lazima upitie 50 videos.
True.
Watch one or two. It's enough to change your mindset and how you're gonna improve your lifestyle.
Utalearn.
So ukipata mseka huyo kwa project yako utaanguka wapi?
By the pia vitu zenye tuna post zina
Wapi? But kukujibu tulipatana shule.
Oh, mlikuwa shule moja?
Yeah, but I was a bit ahead.
Oh.
But then still kwa corridors of duty tukaweza kucross paths and it wasn't consistent vile, lakini unajua your work speaks for yourself, so you never know who is watching.
University. Yeah. True.
And that it is. So wewe ukifanya kitu huko nje usidhani Mungu hayuko na wewe.
Hakuna mwenye aone.
Tuko hapo, tuna people are watching and you never know where your breakthrough is coming in through. So na mimi naweza sema thank you so much Rhoda for being a blessing kwako and to many other people out there who experienced you.
Wow. Wow. Mwambie kitu. Tell your business partner something.
Nataka.
Maana una smile nini?
Okay. So venye amesema tu ali reach out na idea, and one thing about me, if an idea is good enough, I mean those friends wenye tuende nayo, tuone venye itakaa. If it works out, if I see potential in something, I'll do all I can, everything in my power to ensure that it works out.
Unamsukuma.
And one thing I know is that huwezi kaa hapo ati ukijiambia ati things don't work out nini na uja give a shot. So yeah, give it your best, do research, reach out to people, make calls. Yeah, so hiyo event could turn out venye ili turn out, it took a lot of calls, it took a lot of work, math. Yeah, so that is how Vibes and Rafiki came to be.
Wow.
Yeah.
Mlikuwa mna expect hao wase wote?
Honestly, no.
Mlikuwa mna expect watu wangapi? Sisi tu.
So ilifika around Thursday hapo. Of course, the event is on Saturday. Alafu unaona watu wana cancel, wana kucall, wanakwambia me I have work, I won't come. Excuses too. So by that time we had, I think, was it 13 people ama walikuwa 15? Na sa hiyo target ni around 30 for a founders event. So it was, but by Friday we already had more than that, the number we were expecting. So mambo ya God pia.
Wow.
Yeah.
So guys, siku ya event imefika. Muhindi ashapiga simu.
Lakini bedhi ngoja hata before mfike kwa siku ya event, kuna kitu my business partner amemention. But this one thing zenye I like to educate a stranger out here in case uko na idea ama stuff unataka kupursue project work nini. See, there's lessons lazima tu utapitia. Like you just start the way you're gonna start. Start broke.
Start tired, start the way you wanna start, lakini we anza tu. You will learn in the job. So as she's saying, hii idea ilikuanga, when I reached out to her, it was 10 days to the launch.
Wow.
And the moment we started rolling out posters and links for, hata si link, ilikuwa invite only. It was on 6 days to the event. So trying to work around the numbers, kuna tulikuja kunotice, now that we're discussing about friendships,
Yeah.
most people did contribute to the event and bought tickets for others, and they never came. Those were very good friends. Like those people who did pay directly to turn up were around 10, 13. But a bigger number than that had already contributed, but they expressed their thing like, you know, this I'm doing it to support your cause. This one I'm doing it, please purchase a ticket for someone else. I will turn up for the next one. Please do this. This is a good initiative you're doing. So nikakuja nikakaa nikajiambia, wait a minute, I have really good friends. Na I would want to say thank you guys for hiyo stuff yote. Si rahisi sana kupull up kitu kaa hiyo na msee atokee akuambie bedhe shika hii hata 2,000, angalia mali inaweza kusaidia. Mwingine akwambia kile leo sina kitu, lakini 500 kama unaweza chukua inaweza kuwa fiti sana.
Wow.
Na they come through.
Hao ni mabeste zako walicome through.
And imagine, so walitoa donations mwingine fiti and we were able to reach targets, tukasupply food hadi ikabaki,
Mabeste zangu.
Yeah.
Hiyo kusema ikubaki inaniuma.
tukafanya vitu mob na hiyo stuff. Na from my heart to yours, you guys, whoever is watching, poa sana.
Ungejua ingebaki.
Inaniuma.
So yeah, in terms of friendship, ensure you always ask for help. They will always come through. So tengeneza hiyo rafiki, keep up checking on them, always go to them for help. Now you'll be shocked how many are willing to get your back. So you start the way you want to start. Get that project, chukua your idea, tafuta tu unaweza anza, lakini we anza, usiilalia. It will be a breakthrough. Yeah.
So siku event.
Siku ya event tulikuwa mmefika mkaniudhi, ehe.
Okay, mi first of all niliona tu message kwa group. Wakenya ni wao. Manu, what happened?
Huh?
Hiyo siku what happened?
What?
Jua ndo ulikuwa na gari.
Acha nini na Manu.
We.
A lot happened.
Unamaanisha nini time mama?
Technical issues.
Venye tu time, venye tulipanga kutoka mapema.
Technical.
Venye tu time ilitufikia huko saa 8.
Nimesema tu vizuri, Wakenya
Ni Wakenya.
ni Wakenya tu. With time, sasa kama hii event ilikuwa imekuwa 9.
Okay, event ilikuwa 9.
Niliona msee ameingia 12. Na haikuwa sisi pia.
Tulifika 5 hours later.
Si but
Heri wewe wa 12, wewe jua ulikuja 1. 1.
sisi hatukuja 1.
By that tulikuwa tunafika 1.
Yeah, tulifika
Mlifika 1.
Tulikuja 12.
1, ilikuwa 12:50.
Ilikuwa haikuwa 1.
12.
10 minutes to 1.
Ilikuwa 12:50.
Unajua hata kitu inauma ni nini? Nikiweka event 9, of course haikuwa na maanisha ianze 9,
Yeah.
Ni Njaro.
nilikuwa nacheza na timing. At least mtu atakuja kama amechelewa kuja 11.
Ianze 10.
Lakini who is you guys?
Mimi naweza jitetea.
Saa 7.
Siko najua traffic ya Ruiru inakuanga hivyo. Like kuingia Ruiru.
By the
So and then ile time yenye tulikuwa tunakuja because we were picking people on the way, so kulikuwa na hiyo delay. Thika Road, hiyo siku Thika Road ilikuwa packed.
Thika Road ndio mara ya kwanza nimeona Thika Road ikiwa na jam hiyo day.
So if Saturdays inakuanga hivyo, it's always a norm.
Hey.
Thika Road kukuwa packed. So I think pia si hatuko tumejipanga. Thika Road yukuanga na motorist wengi usiku, and then mi sikuwa najua Ruiru inakuanga that traffic, like kuingia tu.
Alafu tena tukujua tunaenda supermarket bado. Unajua supermarket ilitukula time.
Mbona una shout? Ni mimi nilikuwa naweza jitetea, guys. Let me speak. You know when you're organizing such an event, always kutakuwa na kitu ilisahaulika ama something needs to be added ama kitu imeisha. So I was that person who was coming with everything so that tusifike alafu tunarudi tena town kuendea vitu zingine. So yeah, that's the reason.
Yeah, lakini I think tulikuwa tumeshaongelelea stuff ya time management. So episode 54 tulikuwa tunaongelelea time, yeah, wasted hours.
By the
Na next time hatutachelewa.
By the
Lakini Wakenya ni Wakenya.
We'll try.
So next time ukiweka usiweke
Weke saa 2.
Weka time unataka, Brian.
Hata siwezi waambia time.
Yeah,
weka tu saa
Wewe
exactly.
8.
ukichelewa utapata event nilishaanzisha.
Movie iko katikati.
Utapata kwa katikati.
Kuna msee alikuwa
Ama movie inaisha.
Bas.
kuja na akakosa kukam na alilipa.
Yeah.
Baya kunao, unajua Kenya ni watu very, watu amazing.
Weird.
Juu sasa utalipa aje hiyo pesa yote around 1,000 bob, alafu una commit kukuja, uko already kwa budget, the ball is already rolling, tunakungoja ufike tu, amka ukam, then unaamka na ukuji.
Na ukose.
Like alafu you don't say immediately, unakuja communicate later. But either way, ni life, we learn these things kwa on the job. So next time usifanye hivyo, because you're missing a lot of fun. Hata it's not about the money you're paying, it's about the value you're locking yourself out.
Yeah.
So next time purpose to come, lipa na upurpose kukuja. Usikuwa na tabia kama ya Muna, ukikuja unakuja umechelewa, lakini we kuja tu.
But mi sikuchelewa.
Tulichelewa.
Niseme.
Ulichelewa.
Sema.
Mi sikuchelewa. Mi nilikuwa on time.
Au kuchelewa, lakini si wote tulichelewa.
But kitu moja nilibamba ni ati hata kama mlikuja na hiyo lapse ya karibu 1 hour 2 hours, bado hata before tutoke mlikuwa mmemaximize hizo hours zilibaki.
Si ndio?
Mlileta game ingine noma. Na nyinyi ni wale wase.
Lakini si ni wakali. Wanaume tunakwanga wakali, si ati oh nini nini.
You are who you think you are.
Kwani hatukukuwa sisi wewe na wewe?
Wanaume.
Wapi?
Unasema wanaume.
Boys. Kwani mmesahau?
Roda.
Guys, go check out Vibes and Rafiki TikTok.
Tuliwachapa.
Utaona ni nani walikuwa na dance hapo. Si ndio beshte?
Wana dance,
Tunaona ni nani alishinda.
Grudge.
competition zote zenye tulikuwa tunafanya tulikuwa tunashinda.
Competition zote tulishinda.
Walikuwa wanapiga kelele ndo maana.
Si kupiga, kuna tofauti ya kupiga kelele na kushinda.
Hadi kuna ingine hadi referee aliwasaidia.
Hadi tukawaachia.
Mi ndo nilikuwa referee na kusema ukweli niko na
Imagine.
Imagine.
results hadi wa leo.
Yeah.
Kina Muna walishinda tu wamepiga kelele.
Thank you.
Ah?
Lakini
But what normal.
Wakiwa na Arjun.
Unajua mbona? Unajua nini? Najua atasema hivyo juu ni wasichana.
walishinda poa, walishinda njaa, walishinda meshiba.
Oh.
Lakini kitu ya maana walishinda kama wamepiga kelele.
But kitu ya maana ni tulishinda.
In terms of ngoma, ya game iliisha draw half time.
I could draw gani?
Alafu
Draw gani?
Exactly.
iliisha draw half time na
Gani?
Kwani
second leg tunapiga next month.
haukuwa na macho ine?
Si macho zilikuwa zinasikia.
Eh? Kwa sababu kama unasema iliisha draw. Kwani tulikuwa tunaenda round tatu.
My God.
Manu, ukweli ama uongo? Wacha kucheka, niko serious.
Hatuhesabu second half kwa sababu hiyo mliibia, lakini half time game iliisha 1-1.
We.
Ilisha tu wana.
Exactly. Nani anasemanga Baby Shark ni wimbo tulimba tukiwa watoto?
Tuliibia nini?
Baby Shark ni ya juzi.
We, nani anaimbanga wimbo ya soko akiwa mtu mkubwa?
Tulikuwa tunasema wimbo za kitambo.
Ilikuwa childhood games.
Hiyo ilikuwa childhood game, hiyo actually ilikuwa advert.
Games. Hiyo ilikuwanga advert. Nyinyi mnaleta hadi advert kwa show.
Na tulikuwa tunaimba.
Si tulikuwa tunaimba shule. Kama nyinyi hamkuwa mnaimba, tulikuwa tunaimba.
Shule gani? Ama mlikuwa mnaimba advert kwa shule?
Shule yetu eh.
Vibaya sana.
Swali tu ni rahisi, Muna shule ulienda wapi?
Eh?
Usianze hiyo story. Usianze, anawanga na childhood hurt
Hey.
Wako na childhood trauma.
mingi. Mingi, mingi.
Hiyo ni topic ingine sasa.
But shule yetu ilikuwanga fiti.
Mlimba.
Tuliimba, but kuna wimbo tukuimba. Hatukuimba soko ugali.
Mkiwa mmevaa
Eh?
Hata soko ilikuwa imetokea tena.
chain za umbu.
Ilikuwa imetoka.
Imetoka.
Tulikuwa tunaimba.
Ilikuwa imetoka.
Ni sawa tu,
Eh.
Acha nitajua.
favorism.
Ulipata kipindi inaitwa Storm over Paradise?
Eh.
Na ile chocolate ya fudge.
Hiyo sikupata.
Sasa unaona ungejua aje hizo ngoma.
Uongo.
Ai, ni mahali ulikuwa unaishi.
Lakini ni kweli.
Chocolate ya fudge ni gani?
Kwani nani ya like
Wakulangi chocolate.
Hata akiwa mtoto alikuwa anakula
Sasa mimi mwanaume ndaanza kulaje chocolate shule?
ayo, usianze hizo sasa.
You're too toxic.
Fudge na ile mint chalk.
Zilikuwa bidii, zilikuwa mingi.
Fudge and mint chalk.
Kulikuwa na fudge.
Ya green.
Kulikuwa na ingine inaitwa Kiko.
Kwani mimi nilikuwa Kiko naye najua.
Kwanza Kiko nilikuwa napenda.
Kiko.
Hii fudge ni gani? Kiko najua.
Oh. Watoto wa 205 wa relate.
Fudge. Najua watoto wa 205 hawezi relate, ni sawa. But kusema ukweli si ndo tulishinda. Tuonge tu ukweli. Si ndo tulishinda. Kweli ama uongo?
Ni venye tu hakuna, unajua si tulishinda.
Hata aje amini mlishinda.
Hadi uamini tulishinda.
Ni venye hatuna evidence ya kikombe hivi ama trophy. Tungekuwa na trophy tumeweka hapo.
So hamkushinda.
For proof ya kwamba but tumeshinda.
Ati
Niko na videos. Hadi tukafanya celebration.
nyinyi mlifanya celebration gani?
Si tuliimba.
Juu hamkushinda kitu yoyote.
Tuliimba.
Bora tulidance na tukakula na
Yeah, and we had fun.
Sikia.
tukaenda home.
Sikia, nyi bora.
Mtatupatia stress.
Bora tu.
Si yetu ilikuwa bora, ilikuwa ushindi bora.
Hizi ni mawot.
Tukacheza. By the nakumbuka wao walikuwa warez leo na Arjun.
Acha sasa niwaambie guys. Si mnajua like Arjun tulikuwa tuna nini? Tulikuwa tuna yeah, it was I lost a letter to my father on the way I lost it.
Bidhaa mlikuwa mres.
By then ndo nilinotice kumbe hiyo ngoma iko na inakuanga na kizungu yake.
Ulikuwa no wonder ulikuwa unauliza ulienda shule gani.
Wallahi si tumeishi for real, hii hata si ya shule, hii ni place tulikuwa tunaishi. Si tulikuwa tunacheza na Kiswahili. Nilipeleka barua kwa sema ulikuwa unajua ngoma na English. Sikia, ndo hiyo. Alafu sio mimi peke yangu. Bro, ulikuwa unajua? Ndo hiyo.
Hizo ni za
Mna tu surprise na vitu zingine.
Lakini naweza tu jua pale kwenye mlikuwa mnasomea hiyo shule, mlikuwa na menu ama mlikuwa mnakula tu lunch break?
Bro, tulikuwa
Mlikuwa mnachotewa.
tushajua. Ni ile tulikuwa tushajua ni hii. Monday to Friday.
Hakuna hata haja ya menu.
Bedhe
Nani una changing wewe mwenyewe ndo unaichange na avocado.
ukishajua timetable ya chakula kuna haja ya menu.
Mimi wewe mwenyewe una changing na avocado.
Yeah.
Babu.
Tulikuwa kwako ati? Tulikuwa tunasema?
Oh, Arjun, nilishinda Arjun kukimbia. Akaanza kusema ati ni viatu, ati ako na viatu kubwa.
Jeans, viatu, Next, actually mlikuwa mres leo.
We shall revisit.
By the. So ulikuwa umekuja umejipanga?
Mi hata hiyo siku na dress bado nilimshinda.
Si lazima ujipange anytime.
I was born a star.
Yaani mshinda na dress. Arjuna kuna trouser.
But alisema hiyo jeans ni kubwa.
Jeans. Sasa alisema jeans ni ile inaanguka.
Na Arjun mwenyewe akiulizwa anasemaje?
Si ndo jeans ni kubwa.
Niko na hiyo video.
Alikuwa anasema jeans ni kubwa na viatu.
Viatu, sasa viatu unatoa.
Tulimwachia hiyo.
Nilimwachia tu.
Alisema next time akikuja na short.
Ile short ile yake.
But kila msee anakuanga na excuse yake.
Hakunanga excuse.
Lakini hapo tu nilimshinda, akubali kwenye yako. Arjun, ka una watch hii, kubali tu.
Of course na watch.
But at the end of the day bado si ndo tulishinda.
Tulishinda.
Si game zote zilikuwa zenu, ona huyu.
Hadi ya tulipeleka barua kwa baba tulishinda.
Eish.
Ilikuwa boys and girls.
Hiyo ilikuwa random. Look at this one.
Ilikuwa random but bado tulishinda.
Ilikuwa nani alishinda?
Wanaume tulikuwa tunakimbia sana. Wewe ndo tu ulikimbia ukashinda mmoja.
Kwani ilikuwa boys versus girls?
Venye nilikuwa naangalia.
Ilikuwa boys versus girls. Ilikuwa
Haikukuwa versus whatever whatever.
Ulikuwa
Ilikuwa kujibamba. Wewe ulienda kwa competition.
By the way, nimeona video zote za post event, alikuwa competitive, ikuwe ni kuimba,
bas.
Kukimbia, kukula.
lyrics. By the way, unajua
Kukula.
Jesus.
Hapo kwa kukula.
nilikuwa niambie watu ulikula plates nne, lakini sasa itabidi wamejua ukulangi sana, lakini oh, pole.
Kuna zingine huko usema. Ine, bro.
au kukula nne muna tulikuwa hapo na wewe.
Alikuwa ametaka niwaambie favorite food yake ni chakula mingi. Kitu akulangi ni chakula kidogo.
Lakini mlinistua. Ni kama mko mmenijua. Unajua hasa wananiambiaje? Tunadaisha uende ufungue food. Niko za zile mko sure?
Tulikuwa serious.
Wewe uko hapo.
So hadi uliniita.
Nilikuita nikikuuliza.
Hakuwa anataka kukuwa embarrassed.
Hakuwa anataka kuwa peke yake. Sorry.
But niliuliza kama mko sure mnataka niende nifungue ile chakula.
Lakini inafaa hivyo.
Lakini si ulifungua?
Sikufungua. Nilicheza chini.
Lakini
Huyu jamani, nikianza amua ku release evidence kwa karatasi,
Yeah.
wewe unajua kuna evidence.
mtashtuka.
Uko
Mtashtuka.
Zitamzika.
But sikukula.
1 2 3, hapo ukapiga round, ukapiga 4.
But imagine.
Kwanza hapo kwa rock paper scissors, hizo matunda.
Alishinda hapo
Bro,
Wow.
guy.
na nilikuwa nimefundisha hiyo game saa hiyo.
Mimi nimefundi
Alifunzwa na Manu.
Game ya food naye hizi band. Lakini
juu tu kuna food, alitaka kujua rock gani inashinda rock,
Lazima alan.
Gani na huo ingine?
gani inaua. Juu tu kuna fruits hapo. Yeah, food iko na power.
this guy is highly competitive.
But ilikuwa amazing.
Hujui jokes.
Tilta jokes kwa chakula surely.
But inafaa hivyo. Bora ulishiba.
Mi, hata before chakula ikuje. Wewe ukuona Manu na Arjun waliendea zile chupa kubwa kubwa za juice.
Yangu ilikuwa na maji. Hadi nikaprove.
Ulimwaga.
Power Fest.
Nilikuwa na mwaga kuonyesha iko na maji.
Iko na maji.
Si ati ninamwaga maji nikijua.
Arjun alikuja na 5 liters.
Arjun alikuja na hata kubwa kuliko hiyo.
Kamtungi kake.
Ilikuwa big. Na akaeka and then hao wanatry kunigeuzia. Yangu ilikuwa ya maji. Always stay hydrated.
Yeah, Mungu wangu. But ni sawa, ilikuwa ya maji.
But nilieka soda.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
At the end.
Nilikuwa nimeweka soda kwa sababu of course chupa inarudi. Sasa si So
Ni kweli.
But ilikuwa amazing.
ilikuwa fiti.
Wadau, na hii part ya ama
Nini hiyo?
kuna hii part ya ilinibamba, wacha hata mambo ya games. Hii part wase walikuwa wanakuja kuniandikia sticky notes, what you have achieved this year, alafu ukuje ni ujiintroduce.
Hey.
So process ilikuwa too simple.
Yeah.
Before tupige launch ilikuwa date 5, so anything umeachieve between January 1st to April 5 ulikuwa tu tuandikie kwa sticky note, lakini usiandike jina yako. So una randomize pale kwa hiyo stuff, so wewe usiandike jina.
Yeah. Pick up.
So unakam sticky note yako ikisomwa ndio saa tunakujua we ni nani.
Yeah.
Nilikuja kuona bedhe wase huku nje unaweza kuona waangalia hivi, kumbe ni ma CEO.
Imagine we, hey.
I was surprised.
Eh. Wanatuonanga hivyo hivyo.
Hadi mimi nilikuwa surprised kujisikia.
Eh?
Na ndio umeandika.
Na mimi ndo nimeandika hadi nikauliza Manu, is that me?
Uongo yako tulijua tu venye ilitajwa. Tusikia tu podcast.
Kwanza yake ilikuwa ya kwanza.
Lakini naye mlinionea, si uongo. Kila kitu.
But si alikuwa amerandomize. Hiyo sema umeonewa.
Ulipeana ya mwisho.
Nilipeana ya mwisho alafu mimi nakuwa wa kwanza. Hao.
Sijui nini yako iliingia kwa hiyo kanini ya mwisho.
Hata wangi walisema the first is the last, ama sijui the last ndio the first, but hiyo kitu ilinibamba.
Usijitetea. But ilikuwa amazing design yenyewe. Niliona wase waliji market pale.
Yeah.
But mimi yenye ilinibamba ni ile ya mwisho, ile party ya mwisho.
But yako sasa.
Party ya mwisho.
Nitawaambia part ya mwisho ilikuwa.
Ilikuwa gani? Hebu ambie ilikuwa gani?
Wacha kwanza nimalize hii content iko hapo.
Acha tumalize hii introduction.
Ilikuwa nikupatie flowers zako by the way, juu hii product ka podcast ni ulikuwa umetengeneza. Ulikuja shughuli yangu, nimekuja shughuli yako. A win is a win.
Yeah.
Rules are rules.
Ndio hiyo sasa.
Bas.
Na wase next time, nadisha next time.
Kazi safi.
By the next time mbogi yangu yote ya podcast. Kwanza huko behind the scene tunaenda. Kuna mwenye aliona tu venye alikuwa ni meze. Kwani maana uko unaweka status.
Ilikuwa naeka.
Alafu
Actually niliekanga hiyo poster before. Actually nilieka the week before.
hadi nikaambia Rodney.
Ulikuwa unashinda umeweka by the way.
Nilikuwa nimeweka the week before sasa hiyo week ya event.
Sikia.
Yeah, na sasa mbona wase waanze kujam na nilieka hiyo poster kitambo.
Unamtaje?
Si wewe hatukuongea. Uliongea na Muna.
But kwa hiyo intro nilipick vitu zingine tofauti. Kuna msee ana chase ma millions, 2025 is their year, amesha achieve. Kuna mtu ame launch kampuni, kuna msee ame move out, kuna msee ametafuta mafans hapa na pale akafungua studio yake ya ngoma.
Yeah.
Kuna mtu ameingia YouTube akajifunza kucheza hizo vitu za ngoma, sasa ni marafiki kwa hiyo story ya ngoma.
Yeah.
Hata mimi naweza kuwa mwenye hizo ngoma.
Hapana, wewe baki tu kwa kuorganize.
We baki tu mali huko.
Sauti yako inashtua.
Kuna vitu zingine usiseme on air.
Hapana, tunajuana,
Tunajua,
Naona
tunajuana. Sauti yake inashtua.
tunajua, hadi si tunajua, hadi si tunajua sauti inashtua, but wacha si.
Wacha tupangie tu events. Wacha abaki MC.
In my
ni ukweli.
defense, haya tunajua tu, but ni sawa. Ati wewe jua tu kiturn up vibes na rafiki hawezi kosa kitu ya kudo, value
Yeah.
Yeah.
nayo iko, hata utashtuka people you're gonna handshake with, na afu you'll have fun while doing it.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. And one thing I came to realize is that God atumiangi watu, hatumiangi ati angel akuje na nini na dress ya white na two wings ati anakuja kukubless, anatumianga watu kukubariki.
Party ya mwisho. Yeah. Naweza tumia hata Monica.
So
Si hujavaa dress.
anyway, so the point I'm trying to put across is that God uses people, and you Exposing what you do to other people is an opportunity for you to, kama huyu hangejua I'm good with the content I do on TikTok, hange reach out and maybe we wouldn't be doing what we are doing with Vibes and Rafiki. So just put yourself out there and hey, usinyamaze na kitu unafanya. God will use people to bless you.
Yeah, true.
Watu wasi expect angel
Yeah.
ama a supernatural
Power.
yeah.
So tunaingia pati ya mwisho. Ilikuwa mahali kama uko na mpenzi muandikie kitu.
Sasa tuko na marafiki
Ni ndo ulifika hapo kafikiria hiyo kitu?
I think ni vile event ilikuwa ticketed na watu kidogo sana.
Weka mic vizuri.
So tukapata couples hawakuwa wengi.
By the
Tulikuwa na couples kidogo sana. But either way hiyo segment lazima ingechezwa venye inafaa ichezwe. So ilikuwa
But mimi niliona couples wawili.
watu wewe wako wako wapi? Na anakuita darling.
Hey, hey, hey.
Tuendelee.
Juu ulikuwa ukamwacha. Haya. Na kulikuwa na couples ticket. Kama wewe una date tu kijana, uko na kitu ya kumuuliza leo, ukichat muulize tu kwa nini, atajibu hiyo ingine.
Hakuenda na mimi. Kwa
Hata mimi nataka nikuulizie mbona huku kuja na
ulikuwa muulize kwa nini hakuenda, sikuenda na yeye.
yeye.
Okay, ni sawa.
Uzuri yako misbehave, lakini next time anafaa kubebe. Meanwhile, hiyo segment ilikuwa tamu in the sense that we were trying to make people appreciate their own selves, appreciate what you have, appreciate the relationship and friendship umejibuild. Hata kama hauna, appreciate yourself. So it was as simple as kama umekuja na msee as a couple, you write to them a letter or just something in your notepad ama zile sticky notes kwa tunaishi kwa scene, tell them something you have never told them before. And people wrote. People wrote. And niliweza kufeel, by the way, love is a very beautiful thing. So kama una mtu akukuita darling, please make efforts.
Saimo, Saimo.
But it's a really a beautiful thing. That is if kama umepata mtu mwenye mko compatible and stuff, you really enjoy that kind of relationship. Pia kulikuwa na watu wenye tujafanikiwa kuingia kwa relationship, so we call ourselves singles.
Tafuta mtu. Tafuta mtu.
Yeah.
True.
We, lakini I'm not part of the we, lakini we call ourselves singles.
You're not part of the we.
Ushajitoa.
Sasa
Wait, kwani wiki moja ushapata mtu?
Ndio nilikuwa nashindwa.
I can explain, guys, I can explain.
Si kuna mtu ulimsomea something.
Sasa ndawa confuse hivi ndio msijue mtaroga nani, lakini kuna
Oh.
Yaani tu hapo tu, as in tulimingo.
hatuko same.
Hapo tu kwa kumingo.
Ulimingle na ukamingle away na mtu.
As in tuliona Huyu kwanza venye anaandika hiyo barua.
Babe, don't listen to these guys. So
Hey, hamjamaliza wiki na unaitwa babe. Okay.
but idea ilikuanga if you are a single person, so you write a letter to your younger self and let them see if they are really the version of you that they wanted to see and lessons umeweza kulearn hapo katikati.
Yeah.
As I was writing, people are presenting that because you are reading it for yourself in front of hiyo crowd yote. Ama upe tu msee umeaminia na content yako akusomee.
Akusome.
And we could really see and filter that people have really gone through a lot, experienced a lot. You have grown.
Si uongo.
Like, growth was so evident and we could learn lessons from people's stories na ilikuwa fiti sana. Watu wa situationship mi sikuwa jua vile nitawasaidia, lakini pia walijibamba.
Yeah.
But either way, love is a beautiful thing.
True.
Friendship is a beautiful thing. Kujipenda pia. Sasa kama wewe,
But kuna mtu tungeenda na yeye hiyo pata angeanza kulia hata before andike.
Yeah.
Hata ni afadhali venye tu alibaki.
kuna mtu alinikujia, by the way. People came to my DM to say that they
To cry.
appreciating the stuff. Lakini tujipende guys.
Yeah.
Self love is very important.
Hata kama uko single, hata mimi sikuboeka by the way hiyo part. Nilikuwa nasikiza
Uko single? Uko single? Wow, awesome. Awesome.
Sasa unafurahi and you're believing her.
Yeah?
Unamwamini.
Mimi niamini msichana.
Alafu
Akiniambia tu ako single.
Anyway, all I'm saying is si lazima ukuwe na mtu ndo ukuje Vibes and Rafiki.
Wow.
It's for everyone.
Yeah.
Unaweza jiandikia a love letter to yourself.
Hiyo ambia tu watu, si ati useme wewe.
Anyway, you can write it to yourself, you can write it to your friends. Yeah, it doesn't have to be you have, and you might find the person you want there. So yeah.
Wow. Si ndio? Example.
Wewe mtafanya niwachwe na mtu ya mtu mwingine pia. Ah, she doesn't take offense.
Malo, nini likubamba kwa hiyo siku mzima?
First of all nilibambika na hiyo party introduction whereby ulikuwa unaandika, sijui ilikuwa about achievements.
But watu wengi sana waliama kutoka kwao. Sijui kama uli notice.
But nilipenda hiyo format hiyo, usiandike jina yako, but when we read your card, sasa ndo utajiintroduce useme achievement ilikuwa nini. I liked that. Also pia hapo mwisho nilipenda venye Muhindi hapo kwa mapenzi nilipenda venye
Kwa mapenzi. Wow. Wewe sikuona barua yako. Sikuona barua yako.
haikusomwa.
Hai.
Tusome sahi. To your younger self ama ilikuwa tu?
Tusome sahi.
Ilikuwa to me and my, let's say, future.
Future.
Si ilikuwa like appreciate yourself, your former, as in
Yeah, true. Your future wife or girlfriend. Yeah.
qualities nini.
But future is bright.
Future is bright.
Amen.
Lazima future ikuwe bright. Yeah, so nilipenda
But niko sure hapo kwa ya kwanza, hiyo yenye tulikuwa tunaandika, kuna mse tungeenda na yeye angekuwa motivated na venye wase walikuwa wanasema venye walimove kutoka kwao.
Hiyo kumove out.
Yeye angemove kutoka kwa kiti ya mama yake aende kwake.
Ah, continue Manu.
No. Nilipenda tu venye uliweza kuaccommodate kila mtu. Unajua of course kulikuwa na wale wenye wanapendana na wale wenye wako single, au kufanya wase wako single ati wa feel haya ama wase, kuna venye tu ili blend.
Wow. Sema tu sisi wenye tuko single hatukufeel.
No, acha tu ni generalize.
Tuache amalize. Nini nini?
Acha tu ni generalize.
Unasikia vibaya nikisema sisi wenye tuko single? Sawa.
Unajua hizi sema uko single na maybe unaweza pata.
Sijasema mimi, nasema nyinyi. Sema tu sisi.
Si useme msimamo wako basi before tuendelee na hii podcast.
Si wachie Manu amalize.
Acha hebu kwanza tumalizie
Juu sasa si
Ish.
juu nikisema kitu sema wewe.
Anaongea.
Sema.
Anajiongelelea.
So nilipenda tu venye kila msee alikuwa accommodated.
Damn.
Msee akufeel haya sijui kama you have kama wewe ni couple mnaweza andikiana. Sasa unajua ingefeel maybe wase wako single wanaanza kufeel sijui, but iliweza tu ku accommodate kila msee. Kama maybe unaona mtu, write something that you'll appreciate, either it's yourself ama ni the future girlfriend ama wife ama boyfriend kama wewe ni dem. Yeah, it was, nilipenda hiyo part because hiyo ndio part yenye nilikuwa napata tunaweza kuinteract, tunajuana. Hiyo ya kwanza, hiyo introduction, hiyo ndio part yenye ulikuwa unaweza kujua msee anafanya nini, msee anajimarket. Kama Muna alikuwa anasema podcast, alikuwa ameachieve mambo ya podcast like kufika 50 and all that. Sasa unaona sasa kuna wase wako wanajua podcast wakajua, na of course wakatune in. So some things like that. Hiyo ndio naweza sema. Of course pia the games, nilienjoy games, food, yeah, we did our things, tulikuwa free with each other. But hiyo part yenye tulikuwa tunakaa chini tunaandika, unajua pia ukiandika kitu kuna venye tu communication ya writing you, kuna msee mwenye hayuko comfortable akisema kitu openly, anafaa andike ndio maybe some muhindi aiseme hapo mbele and then sasa atokee ama msee amseme amsome. Yeah, it was nice. I really enjoyed that segment. Yeah.
Best. Kwa yote nini ndio ilikubamba?
Everything. I enjoyed everything.
But kuna ile yenye tuli
Ile moja.
Chakula. Nilienjoy chakula. Nilienjoy chakula. Kwanza hiyo stone baridi. Mimi nilienjoy.
Wale wase wenye wanakunywa Fanta wa
Kama si Fanta Passion ni Stone.
Exactly. But it was real, hey, it was a good experience, man. Mi sitokangi nje. Ah, sitokangi nje. So when I went to that event, yani nili have fun that when I went home nilifeel nimereset akili vizuri. So I appreciated it sana.
Roda. Nini ndio ilikubamba kwa Rafiki and Vibe?
Your event.
Yote tu mzima, ile tu yenye ilikubamba.
As a founder.
Oh, besides the turnout and people, being free with each other, I think it's the conversations I had with people on that day. They were so wholesome and nice. So yeah, that was my favorite bit.
Mi place tulianza kuimba, ule msanii alikuja.
Oh yeah, ule wa guitar.
Mora.
Yeah.
Jade.
That was such a wholesome moment.
Yeah.
Alafu akatuanza kutuchezea zile ngoma za kitambo.
Na ulinotice Muna alianza kuimba, alikuwa anaimba every word for word.
Kwanza za Diamond. Kwanza za Diamond.
Unamaanisha?
My sweetie, number one, my baby.
I thought kijana anapenda tu nini David Wonder.
Sikia, sikia. Sikia. David Wana ni
Walai.
Kumbe ni sawa.
kazini yangu.
Tusiende hapo, please.
Unaimanga tu song zake.
Ameshikanisha hizo ngoma.
Sasa hatukuwa tunajua uko na taste different.
David Wana ni kazini yangu. Ni kazini wangu.
You know?
Kazini wa mbali.
You also get to know people's music taste.
Distant cousin.
Ule mwenye unaambiwa ule pia ni kazini yako.
Hidden taste. Yeah.
Shout out to Mora and Jade, by the way.
Walai.
Yeah.
Yeah.
They were so much fun.
Mi sijaona Muna akiimba hivyo.
Hizo ukisikia ngoma niliimba ni zile za kitambo. Kama za kina Diamond zile
Lakini bado ni bongo.
Oh, before you met Jesus, Ama, what are you trying to?
before I met Jesus na before nipata na Wakadinali.
Acha tuone kama anajua.
Tuachie hapo.
But ilikuwa amazing.
Ilikuwa fiti. Juu hadi unapata Muna anaimba, hadi huyo mademu anamwambia, "Hey, unafaa ukue
Uko na talent.
Hey!
uko na talent."
Show us your talent.
Kama wasichana wananiambia niko na talent, nyi wanaume.
They can never. Don't.
Ama
Usingoje.
No, guys.
Nyi wanaume mniambie nini?
too much credit, too much confidence. But ni kweli juu word for lyrics haikuwa rahisi.
Si rahisi.
Sungoja usifiwe. Unaanza kujisifu pia wewe.
Ulikuwa unatoa hizo lyrics kwa roho.
Hadi so passionate.
Na ni za mapenzi TBT heartbreak song.
By the way,
Jamani.
ilikuwa this close
Unajua hizi ni zile ngoma.
Unajua shule msanii amesikiza ngoma mara ngapi?
afukuze Mora
Unajua hizi ni zile ngoma zenyewe ukiacha unakanga chini nazo sasa. Ushaona ule mse mwenye tu ukiingia WhatsApp yake status, zile vitu zenye ana post ni vitu za motivation. Ana quote ngoma ya mapenzi, azinua mtu ameachwa. Mtu mwenye anakumotivate, juu ana kitu ya maana anaweza fanya na si.
Lakini mbona uanze? Ai.
Hujaiona?
Lakini kumotivate watu si una motivate tu.
It is so evident that umevunjwa roho. Unataka kila mtu
Lakini ina depend na
Una motivate wase juu
ajue.
anakuambia. Unajua kuna motivation ya kutafuta pesa na wewe unataka kumachana.
umepitia hiyo, umepitia experience ya let's something.
Haja mix love na taxi.
Ukipata tu mtu ameweka tu status, mi story za mapenzi, ukitafuta mapenzi si tunatafuta pesa. Wewe ameachwa.
Catch flights not feelings. Unajua, lakini sasa
Hey.
But mi kwangu ilikuwa awesome kila kitu.
What was your favorite part?
Place tulianza kuimba.
Oh yeah.
Si wachana ile ya guitar, ile mashindano.
Oh.
Obvious.
Juu ulishinda.
Lazima tungeshinda.
Good for you, man. Me, I had fun.
Next time kutakuwa na trophy.
By the next time weke trophy.
Zile zinatoshananga hivi.
ni unaona venye uko confident, natafuta trophy na pilipili. Ndio in case ushindwe.
Bas. Mtu anashinda anapiga pilipili.
Mbaya.
Yeah.
Bas.
Hata ni vizuri hakukuwa na game ya pilipili hiyo siku.
Wasichana mko ready?
Wa hiyo pilipili yenyewe tungeitana.
Bye.
But
Najua ni pia mlikuwa na advantage kidogo, mademu walikuwa, lakini wengine later kiasi, kama huyo mwanamuziki alipata kama hajaingia.
Yeah.
sasa uko sure angepata tungeshindwa.
Huyo Morangi kupata hapo
Ah, vibaya
Najua
Bro,
sana.
ungenyoroshwa mbaya.
nilikuwa na geng geng.
Sasa mlikuwa tu na bahati.
Tulikuwa na kwaya,
Kwanza Arjun alikuwa
Sasa next time ukiitisha trophy ujue kuna pilipili.
Ni sawa.
Haya, asalamu alaykum.
Tulikuwa na geng geng, wana kwaya wenzangu.
Nyi unajua wasichana walikuwa wanadiscuss hiyo kitu karibu 30 minutes. Sisi ni
Mademu walikuwa na simu hadi.
hadi wako na hadi mko na mwa Kenya na mshindi.
Hapana, ilikuwa ya kuandika song tu.
Kuna ati wameandika notes ati sasa ukianza competition hawakiimba hii atutoe hii sasa tuimbe next.
Tulikuwa tunaandika.
Sisi hatukuwa tunafanya hivyo, sisi tulikuwa tunasema live live kwa akili.
Ile kitu mbaya yenye ilihappen hiyo time, tulikuwa tunaimba ngoma fulani ya Sauti Sol. Tukapiga ngoma alafu tukarudi kudis ni gani ni hii. Tukirudi hivi tunapata hiyo ndo wanaimba. Tuko ile la wadau kuja ni tena kuja.
Sasa unaona wao, sisi tukiimba yenye maybe walikuwa imbe next, wanafuta ama wanasema yenye ishaimba. Sisi hatukuwa na hiyo evidence.
Si hatukukuwa na hiyo.
Yeah.
Si tulikuwa tuna flow mbaya.
Na still tulishinda.
But then, unaona mimi na Roda tumenyamaza juu tulisha accept.
Yes.
Mmeinsist.
Kusema tu ukweli, ilifika point hata mi nilikuwa
Ni venye tu tulikuwa tunaeleza in
Tulikuwa tunakaa
nataka
details.
tuhame, ilikuwa
kuwajoin.
How
Sasa wacha nikufurahishe.
kidogo hivi tuhame.
tunaenda in details.
Tulikuwa tunaimba wana dance.
You can't blame us.
Yeah.
Hapo nayo mi nilikubali mliwin.
But it's good. It's good to accept defeat
Yeah.
Yeah, I almost switched sides to, yeah.
because
So
hadi wewe ndo ulikuwa unasema ati tungekuwa mixed.
Yeah, tungekuwa mixed.
Isikuwe boys versus.
Yeah.
maybe next time. So tukimalizia, ni nini ndo ilikubo?
Wacha mimi nianze.
That's
Fungua roho.
Man, hii stuff ilikuwa ngumu kuweka. Na hakuna mtu anakwambianga battles msi upigania before event. Hata wacha hata nisifike kwa event, before tufike kwa event ilikuwa kidogo nishalia. Kwanza ilifika usiku fulani ilikuwa guy
Inaenda kwa wapi?
kidogo tu hivi ni chizi. Umealign vitu vya unafaa align, mse ashiki simu yako na anafaa kufanyia deco.
yeah.
Yani hauna shit, like oh, shit is a very hard word, it's wild, lakini hauna anything, hauna anything as a plan B.
Hiyo ni mzito.
Na unajua one of the most important things unaweza fanya in such an event is to give people an environment yenye inakaa vizuri, place wanaweza kuja wafanye mambo yao bila pressure.
Yeah.
So we had a solid plan beforehand.
Yeah.
Kitu moja lovely. Alafu I'm trying to call someone, tumeorganize vizuri na yeye amekuwa akinipatia feedback mzuri. Yeah, it's what I'll pay, ndio hii number, we start here, we go here. Uko sawa ukijiambianga by the time inafika Thursday ushamaliza hiyo story.
Uko fiti.
Sorted.
Unapiga simu Wednesday usiku, I get there. Ya pili, ya tatu, ya nne, text hata na blue.
Na ashiki bado.
Sasa unajiambia jamani, sasa hii ni biashara gani tunapiga? So ikabidi tumeamka Thursday asubuhi.
Wow.
Kai, mi nilikuwa na chizi. Tulizunguka hii Nairobi. So hiyo ni kitu ya kwanza ilinibo. I think hiyo mseku
Mlizunguka kutafuta venue.
hata si venue, to now custom make the venue itself. Wenye kitu mlipata hapo yote ilikuwa her brains.
Okay.
So mostly ya yake everything.
Yake.
Hata tukienda naye soko tunanunua nini, mi am just aka tununue basi. Mi yangu ni kubargain, lakini akili tutatumia yake. Na ika happen.
Yeah.
So tuka customize vitu zikakuwa fiti, mkakuja mkapata at least kuna that homely feeling ya mnaweza kuja kujienjoy. Hiyo ni kitu ya kwanza ilinibo. Ya pili, wase ku pledge kukuja through even paying, alafu unaamka asubuhi one reason or another haukuji. So I usually appreciate vitu kama hizo zikifanyika, sema na mapema, kwa sababu we have already put you on a very strict budget. There's amount for you for food, snacks, everything, entrance, nini, alafu ukuji, that it's like we are wasting in short. So vitu kama hizo pia usikuwe unafanya. But either way, we don't regret the fact that you intended to come hadi ukalipa. That's good. I just want you guys next time ukiweza fanya such a commitment, asa jilete pia wewe mwenyewe. Na pia saa ingine ukiona ticket price imekuwa too high na unataka kukuja, we sema tuko na haja na wewe, si pesa
Yeah. Yeah.
Yeah, true.
zako, tuko na haja na wewe.
Na wewe.
So with that I think ni hiyo. Alafu pia ingine makosa ni yangu, I think hiyo stress ya Thursday na Friday nikakosa kupanga siku na games venye inafaa, mkapata yenyewe akili imechoka. So
Ah, hiyo it was good.
But ilikuwa fun at the end of the day. But tunasema at the end of the day kila msee alitoka akiwa amebambika.
Yeah.
Unaona? Hakuna mwenye alitoka ushaona zile event nyingine watu wanaendanga alafu sasa watu. But hiyo kila msee alitoka akiwa amenisika. Ara the funny thing ni hakuna msee alikuwa anadesha kutoka.
Yeah, by the way, hiyo time ya ni mvua ndio ilitupa.
Ni tu tuliona mvua.
But hakuna mse alikuwa anadisha kutoka. Inamaanisha event ilikuwa successful na ilikuwa fit. Unaona?
Ilikuwa fiti.
Manu?
Si nikuwa Roda pia aseme ndio the founders wamalize ndio sisi tuingie kama the
Oh, sawa, Roda.
Sinifunge hiyo part ya founders.
Ufunge. Sawa, twende Manu.
Manu.
Nini ilikubo?
sawa. Mi nilinibo.
Hiyo acha tuseme si tu kwa event. The whole day, hiyo day mzima.
Of course
Hiyo day ilikuwa
yeah, from kukuja kufika kwa event, of course nilikuwa disappointed that tulifika late. Hiyo of course unajua wenye wamepanga pia watakuwa disappointed.
yeah.
But sasa sisi kama juu hata sisi tulikuwa tumepanga wenye tutakuja, but kitu ikatokea.
Yeah. Yeah.
Yeah, nakumbuka nilikwambia wewe na beste. Yeah, hata Roda nilimwambia that tulikuwa tumepanga tutaenda hivi, and then hiyo means of transport isha, like hiyo gari inatumika somewhere else, so kutafuta gari ingine at that premises.
Nikas. Yeah. Kine.
Actually gari nilipata hiyo asubuhi ya kwenda event hiyo venue, but tuliweza kunini, tuliweza tu kujaribu kuharakisha. But unajua sasa ukifika late, nilikuwa nasikia muhindi anapigia Roda hapo, namwekea pressure na hadi mi nina feel because hiyo kufika late ilikuwa of course unakuwa disappointed. But mi siwezi, mi siekeleangi sometimes negative. Mi as long as tulifika na tukacompensate hiyo time juu tu event ilikuwa inaisha, ilikuwa 5 but tulitoka 6:30, yeah.
Tukajibamba. 6 something.
So we were able to compensate and we had fun. I can't say negative things. Unajua hata mi nitasema tu kama best, mi hata mi sikuangi that social guy, but kupata hiyo chance ya ku interact na new people, wase friendly pia, they want to know you, you want to know them, so that ilikuwa fiti. I can't kusema kitu mbaya. Best ndo ameniwhisperia tu jua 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 ili but sasa hiyo ndio weather sasa ya hiyo event.
Yeah.
But mi nilijibamba. Apart from hiyo kufika late na hiyo kukuwa disappointed, niliweza kupick up venye tu tulifika venue na tukaanza tu hivi event. The rest is history.
Yeah.
Yeah.
Best.
Mi siwezi sema there was anything bad about the event. Maybe kitu ilikuwa tu inanisumbua haikuwa kuhusu event, but ilikuwa, unajua, this might sound funny, but Ndeti akiwanga na stress na kuanga na stress kwa sababu I know parents wake. So alikuwa tu na kale ka wasiwasi later on in the day. So ulikuwa unapata pia mimi niko ile ya is he okay, kwa sababu ni vibaya sana tujibambe, sio tuende home tumefurahia na yeye hayuko sawa.
Yeah.
Aende home akue maybe something inago na hatujui, unaona. He's a really nice friend. Najua we can all say that.
Yeah.
Kwa sababu hiyo event ametafuta gari, hatuambii ako na stress. Ametafuta gari, hatuambii tutoe pesa ya mafuta ya gari. Hatuambii ati oh, hii gari inafaa kufanyiwa nini ama nini.
Kidogo sema mafuta taa.
Yani yeye ndio anashughulikia everything. So I can say, but at least at the end of the day everything was fine, si ndio?
Everything was fine.
Yeah.
Yeah.
So mi side yangu I think first of all nilisikia Manu ametajwa ende kuongea. Mi najua Manu kuongea mbele ya watu ilikuwanga hard kwake.
Kwanza wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Unaona? Manu kuongea mbele ya watu inakuanga hard kwa, ilikuwanga hard.
Mimi.
Kuna time ilikuwanga worse. Sasa hii ako afadhali. Unaona? So nilikuwa okay. Uboy ataongea, wacha tuone. Unacheki? But at the end of the day ilikuwa amazing. Kitu ingine, mi Manu akinicall mara ya kwanza, alinicall akaniambia story ya gari itabidi tumechi.
Yeah.
Nilikuwa nimwambia okay buda, si tufanye hivi, tumeet tao tuende. But nilikuwanga disappointed.
Niyo.
Unaona? But
That's why hata nilikuwa nawaambia like hatuwezi kosa away hata kama hii gari imesema itatumika. Nilikuwa ninajua I'll find. Hiyo ndio ilikuwa the last option. Hiyo ya kusema ati tuende town tupatane, hiyo ndio ilikuwa the last option.
yeah. Wacheki.
But at the end of the day, juu hadi alikuwa ameniambia, alinichapia tutaenda but by saa 9 tutakuwa tushatoka. Ilikuwa inafika saa 9 alikuwa amesahau.
Mi by then nilikuwa nimesahau.
Mimi ndo nilikuwa namkumbusha, buda saa 9 imefika, hebu piga simu. Unaona? But at the end of the day, mi said the event na event ilinibamba.
Yeah.
Unaona? Kenya ilinibo. Muhindi alituambia tuvae official.
Elegant.
Unaweza vaa official ukitaka. As in niko like, wait, bro, tunaenda kucheza ama?
Alafu ulitutumia video ya demo amevaa dress. Oe. Tukasema kodi hii ni dinner. Oe. Ushaanza kuweka watu pressure. Ushaanza
Sasa hii ndio ilikuwa original idea. So nakumbuka nikushow vitu zilichangeanga masaa ingine. Kulikuwa na, lakini sikuambia uvae official, niliwaambia kuja ukiwa vizuri.
Ulituambia unaweza vaa official, niko like, hey, bro.
Lakini sasa
Alisema dress to kill.
Dress to kill.
dress to kill.
Mara ya kwanza alisema official.
Oh, ulielewa official.
Alisema huku basi ulikuwa akiongea kwa
Wewe sidhani.
Kwa meeting.
Ile call.
akicall basi ndio maana huku kusikia.
Hiyo sikuwa na light.
Kwa call.
Akasema unaweza vaa official. Alafu hadi tulikuwa tunakuja nikiambia kina Manu, unajua tukifika watu watasimamishwa kwanza tuingie tu celebrate.
Yes.
Hey.
Lakini ita revisit. The fact that idea original ilikuwa solid, ita revisit. Ayo lazima utakuja unakuja na jezi ya Arsenal, ilikuwa unakuja mchezo.
Ilikuwa tumeenda kujibamba.
Yapi.
Ilikuwa
Kene kuna msali kuja pia na jezi ya Chelsea.
alinikasirisha huyo kijana.
Rhoda, Mike.
Eh?
Mike.
Mike Kiat.
Oh.
Mike.
Oh, hey guys.
Kama kwa mseme.
Hey. Hey, hey.
Tulieni.
Mambo Tony, lazima atawatch.
Watu walikuwa na shoe game. Hey, shoe game.
But ilikuwa amazing. Nani ndo hakujibamba? Tukimalizia.
Oh.
Si kila mtu alijibamba.
Kila mtu alijibamba.
Kitu tu moja moja ukisema wewe una feel ni nini ndio inafaa iongezwe kwa next time.
First of all, mi nitasema of course the event was successful. Everything was good. Now looking towards the next one, unajua lazima sasa ikuwe better than yenye ilikuwa before.
Yeah.
So you're looking at music, you're looking at food, you're looking at games, nini. Si ati hii yenye ilikuwa haikuwa, hii ilikuwa fiti for
Ilikuwa fiti zaidi.
for the founders it was amazing. Everything was good. Mi siwezi toka nikisema ati sikujibamba, but of course going forward lazima, na najua the planners they'll do a good job.
Yeah.
Hiyo najua Rhoda, Muhindi, they do a good job, and najua hiyo the next one of course ita set the bar high.
Yeah.
Kama ni music, unapata tuko na DJ hapo anafanya kitu yake. Yeah, venue as well. Venue pia ilikuwa fiti. As in, I know going forward ita set the bar. As in, hii Vibes and Rafiki itakuwa tu inaendelea ku grow and grow. Inafika mahali we are organizing even a road trip or a, yeah, vacation.
Mombasa. December Mombasa.
So hii kitu
December twende Mombasa.
But hii kitu unajua pia inacheza na mental. Ulikuwa unasema about Thursday. Sijui nitaisema aje, but ukiwa na issue maybe kitu haiendi fiti, sisi tuko hapa, Muna, Manu, kama kuna kitu, because hiyo planning, hiyo side ya planning hiyo kuanga hectic, kuplan ya kitu, as in kuplan an organization or an event like that, ina take, you have to grind, you have to be everywhere for things kupatikana. But if you have friends wenye wanaweza kuambia, unasema food, I know of a catering company wanaweza leta, as in ndo usikue all over, unajua, yeah, usijiweke load, but kenye ulifanya kazi poa, ndo sisi wote tujibambe.
Usijiwekee, usijiload vitu mingi. Yeah.
Yeah.
True.
But for the next event mi naweza sema lazima ita set the bar, ita set the bar high, na lazima tutajibamba 10 times better than yenye ilikuwa.
True.
Yeah.
Beshte.
So, I don't think there's anything naweza sema inahitaji improvement because everything was nice. And hata sijui kama niko na anything naweza add from kenye Ndeti amesema, kwa sababu Kenya amesema ni important hiyo, like sahii unajua as alisema sasa ndio like founders ile ya sasa will be helping also as much as tutakuwa tunakuja kujibamba, he doesn't have to do everything on his own, pia Rhoda.
Yeah. Yeah.
So right now you can also lean on us. Tuko na group, tunaongea, tunajua nini inatakikana, we make it happen.
Yeah.
And also already tushakuwa na nini ya kwanza, so obviously they know what they want to improve on.
Yeah.
Unaona zile vitu za ndani pia wao wanajua what they struggled with, nini nini. Siwezi sema hata mambo na electricity kwa sababu it was the place, not them. So it was good overall, yeah.
Yeah.
Yeah. Usiseme. Nyinyi ni mafounder.
Wewe sema.
So mnataka kusema nini? So mi event ilikuwa fiti. Kitu yenye naweza sema mnafaa muangalie. Muhindi, unajua yeye ndo alikuanga. Si ni Muhindi. So nataka ni Muhindi.
Tumeelewa.
Muhindi haibambi. Muhidi.
Te Brian.
Muhidi na bamba.
That one friend who can't get your name straight, eh?
Muhindi.
Hey, sawa.
As in, unajua tuliona wewe ndio ulikuwa unafanya everything.
Yeah.
Una MC uko huko.
Yeah.
Na daisha next time tafute msee mwenye anaweza kuwa anahost ile game, unaona? Event ule unacheki?
Hata wewe take part.
As in sasa hadi utulie, ukue ndani ya game. As in si unajua nyinyi mnaweza kuwa mnajibamba na mtu anakufa pale nje.
Yeah.
Unajua hicho venye refa anasikianga didi game ikiendeleanga hadi mimi natamani kuingia. Unacheki? Juu mnajibamba. So mimi naweza sema hiyo tu. Kama unaweza tafuta wase wenye wanaweza kuwa na kusaidia kuhost 1 2 3 4, unaona? So that juu umekuwa ukipanga hii kitu, at the end of the day sasa wewe kaa hapo ndani ujibambe, unaona?
Jibambe, yeah.
Something like that.
Yeah.
Saidia chakula, siwezi sita complain. Kiongeza ugali.
Ugali. Na ngwashe.
Taka kuja ukule ugali ndio ulale kwa hiyo.
Ngwashe, ngwase. Ngwase na duma.
Acha ngwashe na ndumu, ukiongezea tu ugali.
Si chipo.
Yeah.
Haiko sawa.
Itakuwa amazing.
Na machipo KFC.
Chipo, alafu katuua na juice. Bro, unatuua na juice alafu kidogo unatuchapa na soda. As in,
Juice hadi wengine wakaweka quarter bottle wakaenda nayo
hii
I enjoyed.
home.
Saimo angekuja na mtungi.
I was happy.
Kulikuwa na kila kitu
Ilikuwa amazing.
It was nice.
But sweet pia. Bro, ulitumaliza. Sekta yangu na ulicheza.
na pilau.
Una msoma sweet
Pilau ukanimaliza nayo. Hey.
na mabika
Na mabika. Bro,
na mamelon.
Mawawao.
chapa kitu ingine kama hiyo.
Walikuwa wanakula na mawao wao.
Lakini alinyang'anya nusu.
Wao walikuwa ende na hiyo niseme.
Baga mzima.
Kuna vitu zingine tusiseme kwa TV.
Usiseme na alipost.
Mimi Suli post.
Na sijapost hiyo.
Wadau,
Yenye nilipost ni Arjun akitoka kwa choo.
Don't.
tukiweza funga in the next 2 minutes, announcement moja big na kam ni ati Vibes Next iko date 10, so hiyo itakuwa the second Saturday ya May.
Wow.
Nimewaambia na mapema, details nitakuwa na communicate before then.
Date 10. Monica, date 10.
Bad thing about this event ni ati ziko ticketed na ni capped, so hatuchukui wasi wengi juu unaona tuko wawili, watatu, wanne tuna organize. The bigger the crowd, inakuanga ngumu ku manage. So what that leads us to ni ati we work with a small community with great impacts regularly. So si ati tutakufukuza, lakini if you come early, you of course gonna get your space in it. So hata pia unaweza chelewa na bado tutakuwa accommodate. We are not chasing anyone away, but the thing is I'm trying to say, ukiona details zimetoka, cheza na mapema, ama hata ucommunicate. Najua unaweza pata ticket nimeweka hata 200 bob na haufiki bei. We sema tu by the time nafika date 4 nitakuwa nayo, mi nitakuwa nishacheza na details ya expression of interest, nijuange kuna watu fulani mahali fulani.
Yeah. So ebu communicate.
But date 10.
Eh? Wewe unataka kuhost watu wangapi? Ndio wasa wajue venye hii kitu ni serious, ticket zitaisha haraka.
Wase, last time we did 30.
Itakuwa sold out.
Eh.
We are looking to take it due to demand. Probably you're going to double the number.
So ikuwe 60.
So around 50 to 60. But easy logistics, they are not 10 commandments.
60.
As hazijaandikwa on stone, we always have to adjust here and there.
Yeah.
But we jua tu ukikuwa among top 50, we're okay. Hauta. Now this time we noticed a few hitches here and there in terms of ticketing.
Yeah.
The price was kind of a bit high for the founders one, but tuliwasikiza. So we listen, we don't judge, we act accordingly.
Yeah.
So we are gonna work on that, and of course form ni mingi. Nimesikia ukitisha Mombasa December.
Ya Mombasa December.
Ah, no more.
December twende Mombasa.
Call me Mgongo, I got your back.
Mombasa ama Diani?
Eh?
Mombasa ama Diani?
Si Mombasa, si Diani iko Mombasa man.
Oh, lakini ulienda Diani.
Watu wakuwajue vitu zingi.
Yeah.
Ulisema kwa ulisema huko nyuma nyuma. Saa tukisema ina shida.
Umesikia?
Tuta roll out in details, yeah.
I'm humble.
We'll roll out details on what the event is gonna be about, all the necessary things you need to know, what the ticket entails, where it's gonna be, what the event is gonna be.
Yeah. Yeah.
Alafu wewe ukaanza ukijipanga. So what you know right now is that it's gonna be on date 10
Yeah.
Wow, amazing.
of May.
Alafu kitu ingine hii before tumalize, kuna kitu ile nadaisha tu ufanye kwa vitu za kuongeza. Next, kama ni kubook tiko, weka pia transport ya wasee ya kutoka tao mpaka place ya venue na kuwarudisha, so that juu last time kuna kitu niliona ikaniat, kuna wasee walikuwa wananyeshewa wakienda home.
Oh, yeah, yeah.
Unaona?
Oh, the rain got people up.
Yeah.
But ilikuwa after ametoka venue wakienda.
So iliniat nika feel tu the next time ndo tutoke wote, weka tu ya kutoka tao, to meet tao wase wote, unaweka tu zote pamoja so that unaweza komboa gari kutupeleka na kuturudisha,
Kama kuna meet up mahali.
Oh.
si ndio?
That's better.
Ndio iko amazing, si ndio?
That is so unfortunate, lakini we learn every day.
Good.
Yeah.
Yeah.
So unaweza ambia wasee, unaweza pia wasee namba yako pale so that msee akidaisha akutafute, hata email.
Peana email.
Unaona saa hii ukiingia pale TikTok hatuna mtandao ingine, hata usijisumbue kubuy data za Instagram ama sijui wapi. Ingia tu TikTok, Vibes and Rafiki.
TikTok. Yeah.
Ukiingia hapo ufanye mambo yako, like video, hata ucomment niulize nini, DM iko hapo open, mi nitakujibu.
Follow.
Oh.
That is the easiest way you can be able to access everything.
I think
So we ingia tu TikTok, Vibes and Rafiki, mambo yako kuisha. DM ziko open, mi siwezi kuacha on red, and that's how we communicate. Yeah.
Yeah, if you reach out to him ama mimi, because we both have access to the page, we will send you a link so that you can join the WhatsApp group so that you get every detail and unadai ndo ukuje to our next event.
Yeah.
Yeah.
So kama uko hapo, cheza kama wewe, usikubali, jibambe kwa ile top 60. Alafu pia babako alinifurahisha. Babako alinifurahisha kwa kitu alifanya. Sijaisahau. So guys, thanks sana for watching. Na kama uko pale, kama una feel kwenda hisho, itakuwa matata. Kama pale Vibes and Rafiki tujibambe. Pale ni all about sisi kujibamba. Unaona? Yeah, so see you next time. Na before the event ifike, tutakam sasa tufanye podcast tukiwaambia matime zimefika. Sawa? Yeah, so guys, make sure umetangaza hii injili kwa mabeste zako, tell a friend to tell a friend kwamba kuna kitu inaitwa Vibes and Rafiki.
Vibes and Rafiki.
Tuisukume wasee wa kama wajibambe, si ndio? Pale ni all about us.
Msisahau kufollow pia Take On.
Kwa YouTube.
Subscribe to our YouTube channel.
We mwenye uko YouTube tu na unatuona, alafu as in unatuona na usubscribe haki una ni saa na ufinye bell na ni bure.
Subscribe. Na ufinye hiyo bell.
Ni sawa.
Tufuate pia TikTok. Pia si tuko na
TikTok.
Yeah, amazing content.
ukitaka kuona ukitaka kusikia wasee wakishrub,
Exclusive.
Mtu aseme nguluwe.
Kuna wenye wako na record hapo.
beating around the
Beating around the beast.
The
Hey, as in, But ni sawa. So guys, thanks sana for watching. See you next episode. Ta.
ta.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Cheki hawarekani hao.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, by the way, wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.